Hapa kwamba serikali ni ya watu wote.
Sawa
Serikali yaongoza makundi yote, na serikali inayofanya ni kwa ajili ya kuleta tija kwa watu wake.
sawa,
Sasa inawezekana pengine likifanywa jambo, huyu akaliona hili ni baya, lakini huyu akaliona hili ni zuri.
ni zuri,
Serikali hii hii ndio inajenga magereza, lakini lengo lake nini?
ni kweli,
Ni kudhibiti wale wahalifu. Kwa hiyo wahalifu wanaweza wakaona kama wao linalojengwa ni adhabu kwetu, Lakini kwa wale ambao uwezekano hapa tunadhibiti haya mambo, na pengine aweza ajenga zana yake ndakaingia mumo yule aliyejenga, unaona, pengine siku ile kiongozi halafu kanda yake ndakaingia mule, lakini kwa wakati ule anasimamia jambo ambalo lipo na ni kwa maslahi ya watu, au sio?
ni adhabu kwao. Sawa, ni kweli. Akawa rais akaishia jela.
Sasa nitaka nende moja kwa moja na mie au nianze hii maana na hii mada hii ya mwisho pia na nataka niseme. Kwanza halmashauri hapa hatutumii nguvu katika watu ambao wanatumia busara, basi moja ni halmashauri ya wilaya. Na katika haya mnayoona tunatumia nguvu, hebu yaangalieni katika maeneo mengine, kwa sababu hili jambo lilipokuja si kwa halmashauri ya wilaya Micheweni tu, ni kwa maeneo yote. Wete, ukienda Chake, ukienda mkoani, yote utaratibu huu unafanyika. Na kuna baadhi ya wilaya basi hata zile meza zinachukuliwa zinavunjwa. Wewe ondoka hapa na meza zinavunjwa. Sio kumvunjia mtu meza yake.
Tayari tayari.
Tayari? Labda pengine ambaye kwa kashambiwa siku nyingi ziondoe zile mezazo, hataki kuziondoa. Sasa fika pale tena zinaondolewa. Lakini tukiwa tuka nani, hatujafikia. Na twalaumiwa ni baadhi ya watu kama nyinyi mchukue sheria kama wenzenu. Wenzenu hamisha, asihamishi huyo anani. Lakini si yetu aja hapa kubembeleza mtu, bwana wewe. Tukiona hetaka twamtafutia watu wa mwezao. Twenda katika mazingira kama haya. Sasa huu ni utaratibu. Sasa pia hilo na sisi ni udhaifu wetu sie. Sasa nasema jambo la utaratibu au sheria, sheria ilivyo ukiifanyia majadiliano, matokeo yake ndio kama maana wafika pahala waona muhali mtu kutekeleza ule wajibu, wafika pale ule mtu ala kilichopo. Sisi labda tuseme sisi kwa upande wetu inawezekana sahihi, inawezekana si sahihi. Sasa hili jambo lilipokuja, nafikiri soko liliponaniiwa, mimi nadhani maendeleo ya soko na biashara kule juu zenda. Kilichopo kinachoharibu ni hichi ambacho kwamba wengine wako sokoni, wengine hawako sokoni. Sasa wale ambao wako sokoni hawauzi, wanauza ni wale ambao wako kule nje. Nimesema mzee wangu vizuri tu, kama mtu hapandi kule juu kwa sababu wewe umesema kwa sababu wewe nani juu nini? Hapana. Taarifa tulizonazo kuna watu wa Konde wamefurahi zaidi, maana wamepelekewa biashara zao kule juu. Kwa hiyo mtu kutoka kule ukija kule juu pia ni faraja, ana proud, nimeenda chukua kitu changu ghorofani. Lakini sasa kuna wengine biashara wafanya kule chini. Sasa wanapofanya kule chini, huku juu biashara haziendi. Sasa sisi kwa mtazamo wetu ni kwamba kama nyinyi mngekaa mkazuia kweli kule magenge, mkafanya biashara kule juu, basi yule anayehitaji biashara, anahitaji tungule hata kama ni usiku, wala singeona shida kwenda pale kitunguu. Lakini pia mwenyewe angejipanga, kwa sababu mtu anajua kama kitunguu kinapatikana wapi, kinapatikana kule, na ni sehemu ya utaratibu tu. Na hili jambo limefanywa ili kuwatengenezea mazingira mazuri wananchi wauze biashara zao pahala pazuri salama, kuondokana na utaratibu ule wa kuuza biashara barabarani. Ulisema kwamba tushazoea wenyewe tufanye huko, tunatakiwa tusifanye biashara, tusifanye mambo kwa mazoea tu, mazoea yaondoke. Sasa sisi kama tukikubali kwamba kila mtu aende kafanya pale barabarani, ukifika kule juu, yule ana duka la mchele na nani, lakini na tungule zipo. Yule ana duka la nguo na tungule zipo. Yule ana duka, si utaratibu mzuri. Tunatakiwa tubadilike, tufike pahala kuwe na utaratibu. Na utaratibu ndio huu, kuona kama bidhaa hii inapatikana pahala fulani na bidhaa hii inapatikana pahala fulani. Watu watazoea, na watu wakizoea shughuli zenda. Lakini kwa hivyo tunavyofanya sisi hawazoei. Lakini kwa nini iwe ni Konde tu? Mbona wenzetu wamekubali?
Ukenda Wete walikuwa na shida hivyo hivyo, watoka kule chini wakaja huku juu walikuwa ni shida. Lakini sasa hivi wamezoea, wanafanya biashara zao pale, mashallah, shughuli zenda, biashara zenda. Mwanzo ilikuwa hivi shida, mara ya mwanzo walifanya shida, mara ya pili mpaka wenzetu wakachukua hatua kubwa zaidi, maana wakaenda mpaka hatua komolea, mpaka mkuu wa wilaya akawa nani wafungia kule. Sasa hujafikia hatua hii. Tulikuwa tunawaeleza, tumekuja tukawaeleza na biashara ilikuwa zenda pale. Sasa tusiweni na hayo mazoea tukafikiria tu kama sisi lazima tuuze tungule barabarani ndio tutapata riziki. Pale tukipaenzi patakuwa Micheweni hivyo hivyo na wao hivyo hivyo, shida hiyo hiyo, wao si juu si ghorofani, lakini pale Micheweni na wao nao, kwa sababu watu washazoea kuuza kwa barabarani na watakauza pale barabarani, lakini sasa hivi wanauza kule katika mazingira kama yale. Sasa mimi nilikuwa nawaomba wenzangu, lile soko mmejengewa nyinyi watu wa Konde, sasa tuliache litumiwe nani? Lilikaa kama walivyozungumza, lilikaa kipindi. Tulienda kule, twendeni we watu ile shida, halafu wakashuka. Kweli walishuka, lakini je, walishuka waliuza wapi baadaye? Kwa wale wale ambao nani wataka wakauze kule majumbani kwao, wakauze barabarani, wakauze pale pale. Sasa sisi tukikutana tukiuza ile biashara pale, biashara yatoka
Kwa ajili ya kuweka balance. Maana yake tupo hapa kwa ajili ya kuweka balance kati ya upande wa kiutendaji lakini upande wenu nyinyi wananchi.
wa jamii.
Swala ambalo kwa mnalisema, sisi kama madiwani tunataka sana tuwahurumie, tunataka sana, tunawapenda zaidi ya nyinyi mnavyofikiria, lakini na sisi tuna miongozo na taratibu, lakini pia kuna kauli za viongozi wetu ambao kwa ni wakubwa kushinda sisi. Kwenye swala la masoko, sio kwamba tuko sisi Micheweni tu. Mkurugenzi kasema watu wamevunjiwa halmashauri nyingine, sio kuvunjiwa tu, watu wamepigwa mpaka bakora. Wala tusende mbali, hapa baraza la mji mkoani tu watu wamepigwa mpaka bakora, kupelekwa sokoni pale kwa bei kule mkoani kipitacho mpaka nini, mpaka bakora. Lakini sisi halmashauri bado tunaendelea kumnasihi mkurugenzi tutumie busara, na hii tunayotumia sisi maana yake ni busara, mpaka kufikia kuanza kuraiana. Sisi watu wamekuja kukubebea meza yako, kupandisha juu, twende juu, fanya hivi. Kote kule ni kuonyesha kwamba sisi tunataka tuweke uwiano au tuweke balance. Maana yake lengo letu sisi hatutaki nyinyi muiseme halmashauri kama ni sehemu ya kikwazo cha maendeleo yenu nyinyi wananchi. Lakini na sisi ifikie pahali kwamba tukiwaambia jamani hiki hakiwezekani, lazima tukubaliane. Swala la kusema kwamba tuwashushe au mshuke kule juu, mkurugenzi amesema hawezi kulisema, lakini na mimi mwenyekiti pia siwezi kulisema. Mimi huyo da Mariamu sio mara moja ala mara nyingi, mara mbili. Mwisho wa siku huyo aliniambia njoo hapa sokoni kwako, njoo muulize nishakwenda sijaenda, kwa sababu nilijua ajenda yake kubwa atakwenda bado anataka kwamba yeye akashuke kule juu, na mimi hicho kitu siwezi kumwambia kwamba shuka. Sisi tumewachagua nyinyi, lakini baada ya kuwachagua kuna miongozo sasa ambao wenyewe mmetuchagua sisi. Baada ya nyinyi kutuchagua, maana yake sisi kuna sheria na miongozo, lakini taratibu ndo ambazo kwa sasa sisi tunatakiwa tufanye nini? Tuzisimamie. Sasa jamani, lazima tuseme ukweli. Ifikie wakati tubadilike. Mtu siku zote anafuata bidhaa, anafuata mahitaji. Soko pale ukipita pale Konde saizi mazingira yamebadilika, na sisi tumepewa taarifa na watu mbalimbali, wengine hata hawakai ndani ya wilaya ya Micheweni, kwamba saizi mazingira ya Konde yamekuwa mazuri. Maana yake mazingira ya kibiashara yameonekana ni mazuri. Kile kitendo cha kupita yule ameweka tungule hapa, yule amepaki hivi, tufikie wakati
Pale kwa Mazingira kama gani kwani?
jamani, tufikie
Mwacheni kwanza aseme.
wakati tufanye nini?
Nikwambia kweli wewe.
Tubadilike. Maana yake sasa hivi tunatakiwa kila mahitaji au kila bidhaa unayoitaka, kila kitu kiwe na sehemu yake, kiwe na senta yake. Na sisi tunavyofanya ni kufuata hayo. Maana yake tumeweka kwamba kila pahali kuwa na senta. Watu walikuwa hawataki kuja kupanda gari pale stendi. Mpaka leo watu wana nani? Bado watu walikuwa wanataka tusokotane pale pale mjini. Unasikia? Sasa lazima ifikie wakati. Lakini tukitoka hapa tukienda, nyie wote ni wasafiri. Ukitoka hapa ukivuka tu hapo wapi Tanga, kila pahali kuna stendi yake. Kama wewe unaenda mikoani, maana yake utoke pale mjini pale bandarini uende nauli pale kupanda kufika stendi ya kwenda mikoani shilingi 2000 sijui 1000.
Tena kwa gari kwenda stendi ya wapi Kange, sikia?
Kwenda wapi? Kwenda wapi? Kange. Eh.
Uenda panda gari uende zako uende panda basi uende zako Arusha uende wapi?
Yaja gari ya kuchukua bandarini ukishuka tu.
Sikia? Sasa hayo mpaka uyaratibu, wasikia? Hayo mpaka ufanye nini? Uyapange mwenyewe. Lakini kama mimi sina gari niende wapi? Kama sina huo uratibu nifanye nini? Maana yake nifuate kule kule.
Zipo gari za mabasi yao.
Ah, mimi sasa hivi meni magari kule.
Sasa ni lazima tufikie wakati, ni lazima.
Barabara 16 yapo gari pale na Charo karibuni gari 20.
Hoja yangu ni nini? Hoja yangu ni kwamba lazima tufikie wakati tubadilike kulingana na wakati na mazingira.
Mimi bana gari Dar es Salaam.
Ni kweli tulishazoea kufanya biashara pale, lakini sasa tuachane nayo hayo mazoea.
Twaomba. Halafu achana na sie, hata hii serikali kwa kusema kweli mapato nayo pia yanshuka. Na waomba muje mkague muangalie mstari wa nyuma wa vikuta vyote, kuna mtu huyu mmoja tu alobakia. Vikuta vyote vya nyuma havina watu tena, watu wote washakimbia na madeni. Hawa wanaokimbia wadaiwa, hawajui pesa waitolee wapi. Zidi ya biashara ilivyokuwa ni ngumu, tukipanda juu. Hatukatai sio kufanya biashara sokoni, lakini lengo letu ni kufanya biashara sokoni chini. Kama alivyoeleza nani ndugu Hamisi, kama tukae hata kama tuweke tu meza zetu mpaka nje pale pale sokoni, si tatizo. Nia hiyo tutoa kwa sababu tuna nia mzuri na serikali. Sisi tunataka tufaidike na serikali ifaidike. Ina maana tukiganda tu kule juu, serikali haitofaidika na chochote na sisi hatutofaidika na chochote.
Tufanye kazi zetu na sisi tupate riziki zetu kwa uzito. Kusema la uhaki lillahi, siku nyingine saa hizi mtu aweza akaondoka na shilingi 50,000, na si lengo hilo. Lengo letu sisi ni kwenda mbele sisi, na wewe ni kwenda mbele katika kazi zako, lakini saa hizi twashindwa sisi. Utakuja taka leseni kesho kutwa uje utuite tena mahakamani hapa mheshimiwa, kwa sababu uwezo wetu ni mdogo saa hizi, kusema la uhaki lillahi. Na uwezo ni mdogo umesababishwa na nini? Na kutokana na biashara zetu sisi kuondoshewa pale kwenye sehemu stahiki tunazofanyia biashara au sokoni tukaipelekwa juu. Wengi walia saa hizi wa kuomba.
Pemba, utuhurumie na utufikirie wafanyabiashara wa soko la Konde, twafa. Biashara hazitoki juu. Wafanyabiashara wapanda asubuhi, waenda wakaa juu kule. Kinachofuata ni kila mteja atakayetoka chini, huyo mmoja mmoja ana mtu wake maalum, akifika nitanunua kwa mtu fulani. Waliobakia ikifika mwisho wa wiki kwenda ukidai. Mheshimiwa, kitakachoambukia ni maneno. Tokea tuaminiwa mpaka ishafikia wakati sasa wengine, mpaka juzi ninapokea barua nani, simu ya mtu kutoka Tanga, mfanyabiashara Bakari wa vitunguu, asema naja sasa Pemba. Twaomba mheshimiwa, kwa heshima zote, sisi ni wananchi, tunahitaji kuongozwa na tunahitaji kuongozwa katika mfumo ule ambao serikali umeweka taratibu zake na sheria zake, lakini katika hizi sheria iweke na fungu la huruma kwamba wananchi wakifikia pahali wakikwazika mpaka ikawa sasa hawana tena namna ya kufanya, basi uongozi ukae pamoja, ukutane, wenye kutoa maamuzi watoe maamuzi na tutafutiwe namna. Hatujakataa kuuza biashara juu ya soko la Konde, lakini biashara juu ya soko la Konde hazitoki kwa sababu biashara